Wahlul uqdatan min lisani yafqahu. Babu fil yaqini watawakkuli. Tunasoma mlango katika yaqini na yakini. Mlisoma katika Durarul Bahia, eh? Ma huwa al-yaqinu, kule imesomeshwa vizuri kabisa katika mlango wa nini, kama tunakumbuka darasa zetu za Durarul Bahia. Nani anakumbuka? Aya, kama mkumbuki nendeni mkakumbuke kule. Sawa? Ndio kusoma. Kila siku nasema al-ilmu staili ya nini? Pyramid system. Kwa hiyo hapa mimi sihitaji yakini kwa sababu tumeisomesha kule. Sawa? Na tawakkul. Kutawakkal ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, sio kumtegea. Kuna kumtegemea na kwa mfano unatoka asubuhi nyumbani unakuja darasani ili usome, huko ndo kufanyaje? Lakini unatoka unaamka asubuhi unakaa nyumbani uendi darasani na unategemea elimu, huko ni kumtegea. Unatoka nyumbani unakwenda kazini kutafuta riziki, kule ndo kumtegemea Mungu. Lakini uko nyumbani hufanyi kazi utakula, huko ni kumtegea. Sawa sawa. Unaumwa unakwenda kwa daktari upate dawa, huko ndo kutegemea Mungu. Lakini unaumwa, mimi nitapona tu bila kutafuta tiba, huko ni kumtegea. Sawa? Ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu tayra yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Lau mnamtegemea kwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kutegemea, punguza ile feni sijui nani yule. Lau mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, angekupeni riziki kama anavyompa riziki ndege. Ndege anafanyaje? Yaghdu khimasan, anatoka asubuhi tumbo lake limejibana kwa njaa, lakini wayaruhu bitana, anarudi jioni kashiba. Huko ndo kutawakal. Ndege asubiri kwenye kiota, alfajiri ikichomoza naye anafanya anatomoka, anaenda kwenye mashamba ya watu huko, kina kila mipunga na ulezi na uwele na mahindu, mpaka anashiba, anarudi jioni kashiba. Mungu anasema vile ndo anategemewa kwa maneno ya Mtume Muhammad. Sasa wewe kutaka kumtegemea Mungu ni kuharakishika katika matafuto. Tumeelewa na ndio maana watu wa mantiki wanasema atawakkulu ma'al akhdhi bil asbabi, kutegemea kwa kweli ni pamoja na kuishi na sababu za hicho unachokitegemea. Sawa? Ukielewa hili hutojiuliza katika mambo mengi. Hata ukiambiwa nendeni mkapiganie dini, huwezi kusema dini si ya Mungu. Mungu dini yake tukaipiganie sisi vipi? Lazima mtoke mkaipiganie Mungu, dini ya Mungu ndio kutawakali. Sawa sawa? Ndio tena na nyiradi na nini na nini. Usikae tu mimi bwana namtegemea Mungu bwana, namtegemea Mungu. Fa idha azamta fatawakkal. Lazima ufanyaje kwanza? Uazimie, alafu ndio utawakkal. Hakuna kinachokuja bila ya sababu. Hakuna sharti uzifuatilie sababu ya kupata kitu. Ndio maana utaona mitume ilitoka, mawali wakatoka, Watu wa kheri walitoka. Sawa? Lazima.
Imam Sha'rawi anasema aljawarihu ta'malu walqulubu tatawakkal,
Hiyo sina. Hebu nipe kidogo.
aljawarihu ta'malu walqulubu tatawakkal.
Aljawarihu ta'malu walqulubu tatawakkal. Viungo vifanye lakini nyoyo zitegemee. Lazima. Imam nani huyo?
Sha'rawi
Sha'rawi. Yule Sha'rawi wengi, Sha'rawi gani?
huyu Muhammad Mutawalli
Muhammad Mutawalli, Sayyid Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Ndio kutawakkali huko. Sawa? Kuna maneno anasema pia Ahmad Shauki mazuri kuhusiana, imenitoka ule ubeti. Idha al-ikhdamu kana lahum rikabu. Inaanza jamani? Idha al-ikhdamu kana lahum riqaba. Hujawahi kusikia ubeti huo? Umm Kulthum ameimba hiyo nyimbo kwenye Salu Qalbi eh?
Salukali
Ngoja niitafute hapa hapa. Mimi niko vizuri kwenye Salu Qalbi. Wama inaanza wama. Umeelewa eh? Idhal wamasta'swa ala alqaumi manalun idhal ikidamu kana lahum rikaba. Chukueni huo beti. Wamasta'swa ala alqaumi manalu. Allah. Hebu angalia watu wa zamani wanasema maneno haya. Mimi nilikuwa nishausahau.
kwamba wamastasa ala
Wamasta'swa hii hapa. Anasema wazi wamasta'sa ala qaumin manalun idha al-iqdamu kana lahum rikab. Sawa? Siku zote maendeleo hayajapinga itakapokuwa kwenda mbele ndiyo kipando cha watu kujitoa. Yani huwezi ukakosa maendeleo hayawezi yakakataa ikiwa watu wanajitoa kuyatafuta maendeleo. Wamasta'sa ala qaumin manalun idha al-iqdamu kana lahum nenda kahifadhi ubeti huo. Da, leo kumefungua tena kabisa. Mimi pumzi na tatizo la pumzi. Pungua tupate venti. Sawa. Tupate venti upepo uzunguke humu ndani. Toa hiyo wavu bwana wewe. Ah. Mikono yake mepesi yule. Kikaa karibu mtu kama yule anakuvua hata nguo. Msalimu Mtume Muhammad. Tunaelewa eh? Wamasta'sa ala qaumin manalun idha al-iqdamu kana lahum rikaba. Huyo Ahmad Shauki eh?
Afwan Sheikh, hii tawakkuli hapo hapo inaingia hata kwenye swala, yaani kwamba kuamka alfajiri
Kila kitu harakati yani.
kuongea.
Na kila unachokiona, umeona hapo chini unapata upepo kwa sababu ya nini? Feni lina haraka. Maana ndio unazaliwa upepo. Lazima ipatikane taharuki. Jua umeliona lini limenyamaza? Asubuhi hiyo. Na maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Mwezi hivyo hivyo. Sawa? Yaani kuna vitu viwili lazima vipatikane. Lazima upatikane harakati na ipatikane hijra. Ipatikane? Hijra. Mara uwe huku, mara uwe kule. Ndio mwanadamu. Sawa sawa eh? Ndio? Lakini kukaa tu hivi mmekaa tu mambo yatakuwa mazuri, hayawi ngodo. Sawa? Haya. Qala Allahu ta'ala walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima.
Walamma raa almu'minuna alahzab, nazama walipowaona waumini kuyaona makundi ya mushirikina wakiwashambulia katika moja ya vita Ahzab yani alfurud, vikundi. Sawa. Qalu, waumini walisema, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya ndiyo waliotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na wamesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba mtapata misukosuko, hamtofikia tu katika mafanikio kabla ya misukosuko. Kwanza mpate misukosuko, pili ndo mshinde. Mungu kasema hivyo, mtume kasema hakuna wanasema kama ufanyi kazi huli, kama hujasukwa sukwa ufanikiwi. Kwa hiyo lazima uingie katika misukosuko, na Mungu na mtume ashasema kweli. Wamazadahum, kule kuona kwao vile wakishambuliwa na vile vikundi, jambo lile mazadahum, halikuwazidishia wao illa imanan, isipokuwa nini? Kuamini, watasliman, na kujiangusha zaidi kwa Mungu. Yani sio tena ndo wakaingia mitini wakakimbia kama wanavyofanya kazi nyinyi sasa hivi. Ukiwa unafanya kazi ya dini ukibanwa kidogo unaacha, unaenda kuuza nazi, umefeli. Unafanya kazi ya dini, kazi nini bwana, antizami school fees. Mtu mmoja jana kanipigia simu, mimi shekhe bwana, niko huku wapi bwana, naacha, naona bora niache kazi bwana, kwa sababu watu hawalipi school fees. Haya, akatafuta cha kulipa school fees. Tumeelewana? Tafuta mipango mingine, lakini ikubakishe pale, sio kulisusa ili jambo. Ukatazwi kuuza binzari zako huku unafundisha. Ukatazwi, ni kujipangia muda, wakati gani utauza uwele, wakati gani utafanyaje, utafanya kazi hii ya kusomesha, lakini usiiache kazi hii kwa sababu haina kipato. Saidi, umenielewa huko nyuma? Usiache, usiiache, baki tu. Lakini kama umeona umebanika banika, nenda katafute kuuza kuni. Wakati gani utauza kuni, wakati gani utasomesha. Somesha, fanya kazi ya dawa, ndio ilivyokuwa hivyo. Sawa, usiichukie kwa sababu haina kipato. Atakulipa nani? Na mwenye kazi yake kwa mbinguni huko. We Mohamed, sio unakimbia kimbia we, mara unasomesha huku mara huku mara huku. Mwenye kazi hii mwenyewe wapi? Mbinguni huko. Uzuri wake tu asahau, hawezi kukusahau. Sawa eh? Atakuletea vitu mwenyewe utashangaa. Tunaendelea. Hao umeona wameingia katika misukosuko, ile misukosuko ndio imekuwa sababu ya kuzidi imani na Uislamu. Na waombwa na nyinyi mkisoma aya hizi, kila ukibanwa ndio zidisha kuamini, kila ukibanwa zidisha kujikita katika Uislamu. Wamazadahum illa, alafu sharti useme, lazima useme kwamba hadha ma wa'adana Allahu wa sadaqa Allahu wa rasul. Basi usiogope. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan. Hapo ndo ushakaa na njaa siku tatu. Mtume alikaa na njaa, kukaa na njaa. Soma ubeti kule kwa Buswiri.
وشد من سبب أحشاءه وطوى
Mutraf al-adami. Nani huyo? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye kapitia njia kama hizo, we Hamza nani? We nani? Upitie unafundisha kuna kula ice cream. Tunarambaramba. Qala Allah Ta'ala. Wewe kula jiwe. Umeelewa? Mmenifahamu mabwana? Kula jiwe kwanza, hapo ndo unatokea katika maaskrimu huku maneno.
Toboa.
Na kuweni eh?
Lazima afu ndo unatoboa.
Alafu sasa huwezi kutokea bila kuchoronga. Unajua kuchoronga? Unapiga grili jiwe kwa vijiwe vinaingia machoni, vingine puani, mara kingine kinakuja kwa nguvu kinakutumbua tumbo kidogo, lakini grrr mpaka boom.
Ikitokea ile bu, ushafanya kazi kubwa, unavuka tu. Sawa? Mimi sipendi kurudia rudia maneno, lakini wewe Said umeelewa, usikae hivi. Kijasho unacho. Wamazadahum illa wamazadahum. Kuna mtu mmoja siku moja akatoka kusoma kwao Sudani, akaniambia watu wa tarika mnasema imani inazidi. Nikamwambia sio mimi, kasa Mungu. Ilikuja masaibu hao kwamba imani haifai. Sasa yeye inasema nini hapa? Nikamwambia hivi kweli mnatwaliki sawa sawa au mna al-imanu yazidu wa yanqusu. Al-imanu imani inazidi na inapungua, Sheikh. Kuna wakati wewe mwenyewe unajua na imani yangu amefaje? Imezidi hapa, imeshuka tia tanwini. Wama zadahum illa imanan. Maswahaba hapa Mungu anawasemea walizidishwa imani yao. Tena angalia wamezidi imani sio kwa kula askirimu na mipunga. Sasa bwana Uislamu mzuri kwa kweli, basi ni mabiriani tu. Hawa imani imezidi kwa mishale. Pigwa mshale huku wa! La ilaha illa Allah, Mungu yupo. Hebu vuteni picha au mnasoma vitu kama nini eh? We imani yako inazidi ukienda hija. Wacha nikazidisha imani kule. Kwa sababu umepanda ndege umekwenda, huyu kala mtu mshale wa kichwa wa jicho pa anauchomoa hivi. Kichwa la ilaha illallah anakuja. Allahu akbar. Alafu nataka kuwa sahaba. Wa mazadahum illa. Leo ndo darasa yangu hii. Na nisemea Mungu hapa. Muhammad, umeelewa vizuri? Maana nyinyi mna mipango, mkaanza kufanya mipango na mikono hivi kabisa. Unajua hiki. Hata ni mchaka mchaka. Yaani unakuja asubuhi vumbi uso mzima. Namna hii. Umeelewa? Watu semeni alhamdulillah nyinyi. Mmezaliwa baba Muislamu, mama Muislamu, ukigeuka hivi mjomba, ukiangalia huku kakako, misikiti chekwa. Semeni alhamdulillah. Lakini hawa watu hakupita hivyo, Sheikh. Kifufuru mwanangu. Tulipata tabu sana. Na hii dini tulipata tabu sana. Na Mungu anawatesa na mtume yumo humo. Na huyo mtume mwenyewe afdhalun nasi khalqan wa yumo humo. Mungu kakaa anatingisha mguu namna hii. Hana hata wasiwasi. Wanatawakali. Tena wanapenda ile misukosuko. Yaani asubuhi mtu anaamka, mtume vipi? Hamna leo kipute. Yaani anaulizia vita mtu kama kwenda kuswali tarawih. Mpaka mtu anambia, basi tutapigana kila siku wanangu. Leo tukae kae kidogo. Hapa wapo huko bado, unajua wapo huko bondeni huko watu na misalaba yao huko ba. Subiri taratibu. Hata yasira rakibu min huna ila Sanaa la yakhafu illa Allah. Mwenyezi Mungu na sisi atuvumilishe vumilishe eh? Na yasema haya kwa sababu naona uchungu sana. Dini hii haipiganiwi. Watu wanataka dini ijipiganie. Intansurullaha. Sasa Mungu anataka kunusuriwa. Ai intansuru dinallahi. Intansuru dinallahi yansurukum. Hii ahadi ya Mwenyezi Mungu, mkiinusuru dini ya Mungu atawa. Basi kwanza inusurini dini ya Mungu. Mnaiacha, nusra unapata wapi? Aljawarihu ta'malu walqulubu tatawakkalu. Haya, tunaendelea eh? Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu ahli ya kuwa ametukuka, alladhina qala lahumun nasu, wale ambao watu waliwaambia, inna nnasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekukusanyikieni nyie huko, msiende nyie, mnatoka nyie eh? Kuna watu wamewakusanyikia nyinyi, fakhshawhum, waogopeni. Yani ile kuambiwa tu waogopeni wale bwana, fazadahum imanan, jambo hili likawazidishia imani kwamba wanatusubiri wanatusubiri sisi, yani wamekusanyika sasa, wana haja na sisi. Wakalu, wakasema hasbunallah, tosha yetu sisi ni Mwenyezi Mungu, Wa ni'mal wakilu, na bora ya mwenye kutegemewa ni yeye Mungu. Wa ni'mal wakil, na bora mwenye kutegemewa ni nani? Yeye Mungu. Fanqalabu, wakarudi hawa, bini'matin min Allah, kwa neema kutoka Mwenyezi Mungu ya ushindi, wa fadlin, na ubora mkubwa kabisa, lam yamsasuhum su'un, halikuwapata baya lolote, wattaba'u ridwan Allah, wakaendelea kufuata radhi za Mungu. Wallahu dhu fadlin adhimin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fungu kubwa la fadhila. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Ukiambiwa bwana wewe unasoma soma utakula nini, likuzidishia kwamba kweli nitakula nini, ngoja nitaona. Nilo hadithi ya mimi zamani, kwa kila nikirudi likizo huko, nikitoka kusoma narudi likizo, kuna mtu mmoja ananiuliza, mtu mzima kabisa, bwana sasa umalize kusoma unasoma nini? Unasoma uchawi? Yaani alikuwa ananivunja nguvu yule, lakini mimi kwa sababu kila nikisikia ananipunguza imani, lakini kila kinaambia vile nasema utajua. Na yupo mpaka sasa hivi anajua nilikuwa nasomea nini. Juzi kaniambia bwana, watu wanapewa nyama, mimi mbona sipati? Kaambia haumo, laisa liman hadhara alkisma kama ghabani. Haumo. Nyama haumo wewe. Sawa? Yeye ananiuliza, ananiambia maneno hayo, mwanzo mimi napata tabu. Napata tabu huko nilipokuwa nikisoma. Mimi nishakaa miaka 3 mfululizo na kula mlo mmoja tu. Sisahau hiyo. Nashukuru tu Mungu kanijalia sikupata vidonda. Sio intansurullah. Sawa? Yaani nafika pale unajiuliza hivi haya maisha naishi nikiumwa inakuwaje? Nikiumwa na kwenda kwa nani mimi? Maneno ya kizamani, nitakuwa mgeni? Basi Mungu anakuletea maradhi kweli na unapona, hujakula hata panado. Si wenyewe kwa dawa yetu kubwa ilikuwa mti wa mwarobaini. Ukiumwa tumbo mwarobaini, ukiumwa homa mwarobaini, ukiumwa kichwa, ukisikia baridi, dawa ya mswaki kisha unapiga nayo. Yaani tumekwenda na mwarobaini mpaka tumetoka huko katika mashimo tulikuwa tunakaa. Miarobaini tu. Wallahi Parago unanitizama hivi? Na nimezaliwa Dar es Salaam mimi. Nikija huku watoto wanakwenda sinema, wanakwenda mipirani, wanakwenda wapi, mimi nawatizama tu. Lakini dawa yangu mwarobaini na hujakula bado. Ushaikula kunde zinazoelea?
Mbovu hizo inakuwa mbovu.
Mbovu. Hazizami. Umeelewa eh? Kawaida ya kunde inakuwa na nini? Ina kiini ndani. Ikiwa na kile kiini ndio inazama. Ikioza kile kinafanyaje? Kinapukutika, linabaki lile. Kwa hiyo inaenea namna hii, unaelewa. Haizami ngodo, basi ile unaiona tamu kuliko samaki. Na mchezo ni? Haujawahi kula wewe kunde za kuelea wewe. Wenyewe leo vipi sasa watu wanaogelea huko, ujue kunde hizi. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini tumepata vya kuhadithia eh? Naendelea mimi huko, sitaki kukumbuka. Mungu anasema watawakkal, au sio hapo? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Katika aya ninazozipenda mimi za tawakkul, hii naipenda zaidi. Hii naipenda sana. Zote nazipenda, hii naipenda. Sasa watawakkal, mtegemee ala alhayy alladhi la yamutu, alio hai asiyokufa. Una wasiwasi nini? Nani huyu? Anahu alhayyu la yamutu, yupo wakati wote, yuko hai tena yuko hadhir, mtegemee huyo. Wamallahu bighafilin, Mungu haghafiliki katika mipito yako. Nimekwambieni juzi, Mwenyezi Mungu anakiona kila unachokijua wewe na usichokijua, tena yupo makini nacho, sio kwamba hiki nitakiona baadaye, nitakifanyia jambo lake baadaye. Sio hapo mfa hivi, Mungu anakuona na ashakuhesabu. Sawa? Mungu yuko hivyo makini sana, wakati wako tu ukifika utaliona. Hii aya naipenda sana. Watawakkal alal hayy alladhi la yamutu, wasabbih Wakafa bihi bidhunubi ibadihi. Allah. Suratul Furqan. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdi wakafa bihi bidhunubi ibadihi. Tawakkal kwa huyo. Wewe endelea kusema subhanallah bihamdi subhanallah. Uradi mzuri sana. Sawa eh? Wakati wote baki na Mungu naye anakuwa nawe. Inna Allaha ma'al ladhina yadhkurunahu, namna hiyo. Sawa? Tunakwenda. Waqala ta'ala wa 'ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu tu. Tia hiyo tu eh? Kuna taksisi hapo eh? Kuna hasir. Wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minuna, na kwa Mungu tu waumini wategemee. Sawa? Imani yako ikiwa ya kweli basi tegemea kwa Mungu. Waqala ta'ala fa idha azamta, utakapofungania, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mungu. Ndio kishaazimia eh? Kuazimia ni kufungania ya kufanya jambo. Sawa? Na wazee wa zamani bwana, wazee wetu wa kipwani walitumia sana haya bwana, asi sisi tunatawakal. Yani huyo ndo anasafiri huyo. Anakwambia haya tunatawakal inshallah, au unamuaga basi tawakal. Hujasikia neno hilo? Tawakal baba, tawakal baba, wala usio na wasiwasi. Ndio kisha kufungisha midaftari, unaenda kusoma hela pocket money shilingi. Ambia tawakal, tawakal tu, usio na wasiwasi. Mimi nimesoma miaka chungu mzima, hela kubwa niloipata tena kanitumia mamangu shilingi 50. So 50,000, shilingi 50, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 mara 5. Basi nilikuwa naigeuza geuza kila siku yani. Leo nina shilingi 50. Siku hiyo nilikoga nikachana nywele, tulikuwa na mafuta yetu yanaitwa Ayu. Ayo mafuta Ayu ya yenyewe ni ya kupaka na yenyewe ni perfume. Mlikuwepo wapi enzi hizo nyie? Nyie ndio mlipitwa na wakati. Yaani hiyo mumo kwa mumo. Mzee Mcheni, tunakumbuka Ayu ile. Unapaka lakini ole wako livume vumbi. Vumbi lote linahamia kwako. Unageuka kama kichuguu. Udongo udongo. Kila kizuri kina gharama zake. Mimi kwa ananiudhi hapo tu. Lakini mazuri unanukia, ukivuma upepo huko vumbi lenyewe wewe unakuwa kama sumaku huu. Namna hiyo. Ayu. Siku nilipaka ayu nikachana nywele nikatoka mbele za watu na 50 mfukoni. Sawa. Waqala ta'ala hapa moja 50 hapa moja imetoka Dar es Salaam. Sasa hujaniuliza niliitumia lini? Kwa sababu nilikaa nayo kama miezi mitatu naichungulia vizuri. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hii kama ile ukifungania mtegemee Mungu. Wal ayatu fil amri bitawakkuli kathiratun maaluma. Ipo neno hilo. Na aya zinazoelezea jambo la kutawakal ni nyingi zenye kujulikana. Wakala taala, na akasema tena, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Subhanallah. Na mwenye kumtegemea Mungu kisawa sawa basi anamtosha. Suratu Talaq. Ai kafihi, ndio hasbuhu, kafihi ni tosha yake. Waqala taala innamal mu'minuna, hakika tu waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao. Yani alitajwa neno la Mungu pale pale kisha ogopa kisha tetemeka. Sawa? Hata kama alikuwa na upuuzi, upuuzi wote unafanyaje? Ndio maana watu wa zamani walikuwa wanaambia bwana kitu kidogo itaqillah. Itaqillah. Wa Misri wana neno lao, ukiambia jambo hivi sijui nini, anambia billah, yani anakusakizia Mungu au Allah. Sasa we kama muumini ukipigwa hivi sasa, nilikuwa nakutania bwana we. Ushaelewa? So unaendelea endelea na mambo yako. Hata Waswahili sema neno anakuambia Mungu au Mungu, watu wa Kilwa Kilwa huko na humu pwani, yaani kidogo tukaona unatoka na kuwekea Mungu mbwa mbele yako. Sasa kama muumini una change mind pale pale. Sawa?
Ndio hiyo idha dhukira Allah wajilat. Mfano wangu ule naotoa sana misikitini, hata nyinyi hapa kunafika wakati mnapiga piga kelele, mnaongea maneno yenu, mkisikia miguu yangu tu mnafanyaje? Ile ndio wajal. Nini? Ile wajal, ile kuchange mind, uongei ufanyeje, unaona hali ya wewe imebadili, ile ndio wajal. Sasa unatakiwa kama wewe una imani jipime hivyo unaposikia jina la Mungu. Jipime hapo. Ndio maana Mungu kaanza na inama. Unaendesha hivi unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unakata kona inapotokea adhana. Wewe muumini wa kweli. Sio unaendelea tukaangusha gia. Omar Bagu, umeelewa? Imani una. Yaani kwamba Allah, habari ibadilike. Hawa Shadhulia hawa odi yao ni Allah, karibu yao ni Allah, naondoka ni mnasemaje vile?
Hivyo hivyo Allah Allah
Sema basi. Allah ndo anaingia huyo, ndo asemi hodi, anasema na yule ndani anajibu Allah.
Allah Allah, karibu.
Alafu watu hawataki mambo ya tasawuf. Umeona? Yaani wao wanasakizia na Mungu wakati wote. Allah, na wandani anajibu Allah. Anaweza kupiga hata mara tatu mpaka aambiwe Allah ndo ingie. Ndo itikiliwe. Huwa kadiria. Huwa Allahu Akbar. Dunia sasa imebadilika, vitu vyote, utamaduni huo umeondoka na hautakiwi. Baada ya kusema Allah unaambiwa utafuta neno gani? Kudadadeki. Na watu wote wanadadekisha tu. Kaona kitu cha ajabu, kudadadeki. Angalia, wenyewe zamani maneno mawili tu, Allah au Muhammad. Hata mtu akijikwaa, rubu kaanguka Muhammad. Umeelewa? Au Kiswahili Mtume. Neno? Au ndo kashangaa salala nini? Ile ni sallallahu ala ndo salala. Sasa ile ndo kwa sababu ipo katika slang. Au wakati mwingine anapiga yote mawili, dude kubwa lo masalale ndo Allahumma salli, lakini azana lo masalale ni pronunciation, ile ni lahaja, usije kaondoshia watu. Umeelewa? Lo lo Sheikh Yahya Hussein mpaka kafa akishangaa anasemaje? Lo, sio lo, ni Allah. Ndio anatoka lo lo salala sala lo salale. Tamaduni tumezikuta humu wazee wetu na sisi tukaiga, lakini zimeondoshwa zote. Sasa hivi tunashangaa kwa kudadadeki na matusi zaidi. Kabisa kabisa. Rudisheni Hiyo maana nyumba masaa yote inatajwa Mungu, mdomo wakati wote, kana lisanuhu ratban lidhikrillah. Ndio maana wale ilikuwa hawakupitia maisha magumu haya tunayopitia sisi, na hawakuwa na vitu. Hawakuwa. Mimi hapa hapa nimezaliwa pale nakokulia. Unajua kutoka hapa kwetu mpaka mtaa Idirisa maduka yalikuwa hayafiki matano. Kulikuwa na duka hiyo nyumba ya kona, kulikuwa kunaitwa kwa Ramadhani. Duka ile pale kona koja kwa Sharifu. Sawa? Duka mtaa wa Kionga hapo Bondeni Hoteli, nyumba ambayo liko duka mpaka leo. Kulikuwa kunaitwa kwa Haruna, kwa Breki, Breki Haruna. Ukitoka pale hakuna tena duka mpaka kwa kina Muhusini pale Chipolopolo kwa Mwarabu Mweusi. Uongo? Kwa Sheikh Salum, antajie lingine. Na tulikula, tulikuwa na sukari, majani ya chai, vyumvi, ndo chumvi jamo yake, unga, michele, mafuta ya taa, sabuni, maduka hayafiki matano, manne tu nimekuhesabia. Sasa hivi mzee, kila nyumba ina duka. Uongo? Nihesabie maduka mangapi kutoka huku chini? Kila nyumba, mtu akijenga nyumba weka frame huko mbele, mpaka yeye mwenyewe pa kukaa hakuna, anakaa juu juu namna hii, nyumba yake mwenyewe, lakini yote inauzwa vitu, anakaa namna hii. Kila siku anagombana na wana frame zake. Tizama mpaka madrasa yetu na maduka mangapi?
Na hatuna chochote. Maduka matano hapa hapa tu maduka matano. Atanunua nani, atauza nani?
Bidhaa tofauti tofauti.
Zimeondoka ile lo masalale. Subhanallah. Allahumma. Zimeondoka. Baraka hakuna. Sasa nenda huko Kariakoo uone balaa lake. Juzi mimi nimepita na mwanangu tunakwenda wapi, nikaona nyumba maporini imejengwa. Naambia bagu, angalia mambo ya Mungu haya. Yaani maporini mtu kajenga nyumba kubwa kaeka frame zote. Hamna mtu ananunua hata mmoja. Sana mbele mpaka watu waje kuhamia huku wanunue leo. Lakini kila anayejenga nyumba anakwambia weka na frame bwana, nyumba ya biashara. Biashara ya kweli. Waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Waman yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuquhu. Wanaacha takwa wanakimbilia vitu vingine bwana. Sababu ya riziki ni takwa tu. Ne? Basi ni takwa tu na imani. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Mungu anasema wa kana haqqan alaina nasrul mu'min, yani amejilazimishia hapo. Mungu kamaliza maneno wa kana haqqan alaina nasr, ni haki yetu, ni wajibu wetu kuwanusuru waumini. Ukiwa na imani ulali na njaa, utapitia tu kama kusafishwa ile mitihani. Tawakuli ndio hiyo jamaa. Haya, akasemaje? Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wana tawakali. Do sawa, maanake ukisikia Qur'ani inasomwa zidisha imani. Wale watu wanasema imani haizidi, wakapambane na aya hii, mimi siwezi kuongea nao. Wal ayatu fi fadli tawakkuli kathiratun ma'rufa, na aya katika ubora wa kutawakali ni nyingi, ni zenye kujulikana. Sawa. Wa amma al ahadithu, tusome chache. Na amma hadithi pia ni nyingi. Ya kwanza, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya al-umamu, nilionyeshwa mimi umma nyumati, nilionyeshwa nyumati. Mtume anasema sasa kama usingizini, kama kwenye TV, lakini anayesema hapa al-sadiqul masduq, kwamba alionyeshwa nyumati mbalimbali. Faraaitu nabiyya, nikamuona mtume fulani, wa ma'ahu ruhaitu, ana kikundi hivi jamu, hiyo ni tasghiri ya rahtu. Nimemwona mtume ana wafuasi kikundi fulani, ndio wafuasi wake. Wanabiyu, na nikamuona mtume mwingine, wa ma'ahu rajulu warajulani, ana yuko pamoja naye mfuasi mmoja na wafuasi wawili. Wanabiyu, na nikamuona mtume mwingine, walaisa ma'ahu ahadun, hana mfuasi hata mmoja. Idh ghafla rufi'a li sawadun adhim, nikaonyeshwa kundi kubwa. Sawadi ni kundi. Fadhanantu, nikadhania kwa kutamani, annahum ummati, kwamba wale ndo umma wangu mimi, yani mimi na kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa, hadha Musa wa qaumuhu, huyu ni Musa na watu wake bwana, sio wewe Muhammad. Ana kundi kubwa. Walakin undhur ila al-ufuq, lakini wewe tizama upande huu. Ufuq yani angalia pande zote, kulia, kushoto. Sawa. Fanadhartu, nikatizama, fa idha sawadun adhim, ghafla nikakuta kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa, undhur ila al-ufuq al-akhar, tizama upande mwingine. Nikatizama, fa idha sawadun adhim, nikakuta kundi lingine kubwa. Faqila li, nikaambiwa, hazihi ummatuk, haya makundi yaliokuwa mote sasa huu ndio umma wako wewe. Wa ma'ahum, na wako pamoja na wao, 70,000, watu 70,000, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi, bighairi hisabin, pasi na kuhesabiwa, walidi umumu wala adhabin, wala adhabu yoyote. Yani kuna watu 70,000 wataingia peponi, hakuna kwa njoo unaitwa nani, hebu uliswali hujaswali, yeye akifufuka tu yuko wapi?
Bighairi hisab, yani hasimami hata mahshar, hasimami maana kuna kisimamo cha mahshari, alafu baadaye ndio naanza mambo ya nini ya kuhesabiwa. Yani huyu anakufa anaingia kaburini, akitoka kaburini peponi. Hapa katikati hakuna mbambamba hapa, sijui ni sirata, sijui hivyo vitu si mizani, lete mizani, hakuna. Akitoka kaburini budi anasubiri wenzake kama watakuja, anakutana na watu. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan indal mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan indal hisabi wa afwan indal wa amanan wa dukhul al janna. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afia wal mu'afata daima fi dini wa dunya. Omba hii kitu, mambo ya kuhesabiwa hesabiwa sio mazuri. Mambo ya na wenyewe wanasema man nukisha alhisabu udhiba, yoyote atakayehesabiwa ataadhibiwa tu, mabaya yatazidi. Kwa hiyo wakati wote tuombe dukhulul janna bila hisabu, sawa? Huku unapambana, lakini sio nafahamu mapambano, mapambano yawepo ya kutafuta hiyo kuingia peponi pasi na hasa vile vitu vidogo vidogo vile. Soma soma Qur'ani, mswalie Mtume, yani vitu hivyo, umeelewa? Sunna hizi sikukose. Jana ni darasani nimesema mwaka 2010 nilikwenda Dubai kumtembelea yule mama aliojenga ule msikiti wa Kichangani. Mwaka 2000 nakwenda kwenda sana, lakini 2010 ndio mara ya kwanza kumuona yule mama, anaitwa Sheikh Hisa, Mungu amridhie huko aliko. Anaambiwa huyu ndio imamu wako katika ule msikiti uliojenga Magomeni Dar es Salaam. Magomeni Dar es Salaam eh? Tulijenga msikiti kule. Anaambiwa si ndio Jauani? Ah, okay, sawa. Wewe ndio imamu. Anawauliza wale, kwani mpaka sasa tushajenga mingapi? Mtu anaambia mpaka sasa ushajenga 350. Misikiti 300. Alafu wewe unajileta leta tu. Mwenzio anakuja kwa Mungu na misikiti 350, afu na wewe unakaa foleni ya wapi? Nakuulizeni ya wapi? Si ndio mfano wa kwenda benki, mwenzio kaenda na begi, wewe unakwenda na 10,000 yako ya upatu. Wanakwambiaje? Tusubiri, tuna kazi kwanza kidogo. Tusubiri. Tuna kazi, nabaki na 10 yako. Watu wanahesabu manoti huko ndani. Ndio mtindo huo. Hiyo 2000 na ngapi?
Bora subira watu wajenge.
Na amekufa hapo katikati tu. Hivi kafa na misikiti mingapi yule mtu? Maana kazi yake ni kujenga tu misikiti. Wewe kifufu, acha mchezo wewe. Watu wamejipanga huko. Wacha kumwangalia Abubakari na mambo yake. Mtizame Sheikh Hisa tu. Shuka shuka hapa njoo mpaka kwa Mohamed Ayubu. Uone balaa lake. Unasimama naye vipi mtu yule? Akina Sheikh Muhammad, Allahu Akbar. Sheikh, wewe ushaenda kumzuru Sheikh Hussein kule Kilwa Pande. Nenda kaangalie kazi alofanya kule, kenda polini, kenda kufanya kazi na watu wote, ukawakuta watu huyu anakula ngedere, yule sio anakula fungo, basi wote wamekufa wanasema la ilaha illa Allah. Alafu unakwenda na maulidi yako, umebeba dufu, ambaye tungoje huko kwanza. Huko kuna kupiga piga dufu, dufu. Wewe umeelewa Mohamed Mcheni si Ahmadi? Unakwenda na ijazi nyingi, unamwimbia nani? Watu wanaenda kuchukua malipo yao. Idha zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu wa qala al insanu yawma idhin tuhadithu bi anna rabbaka yawma idhin yasuru an-nasu ashtatan liyurau umo faman ya'mal mithqala dharra wa man ya'mal mithqala dharratin. Watu wanafufuliwa kwenda kuona Wamefanya nini? Wewe unaenda kuonyeshwa nini? Wewe darweshi unakuja na kidevu chako hapo na takbira takbira, tunataka. Mnanielewa mimi au nasema sema tu? Au hiyo sura mnaipita tu, amfikiri. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan liyurau, hiyo akaone matendo yao. Tena huko faman ya'mal mithqala dharra, watu wanakuja na kila kitu, wanakuja na vifurushi viwili. Unaogopa mwenyewe kwa sababu anaipita mtu anapita na container.
Unakuja na dufu.
Mtu anapita na container 40 feet, hiyo yangu, hiyo yangu. Wewe bwana niache bwana. Hiyo yangu, hiyo zote anazitanguliza, afu anaambia Mungu nasemaje? Nayo pepo sina. Ndio Mungu anasema kule walikullin wijhatun, mbele fastabiqul khairat, nendeni mkapambane kutafuta kheri. Upo. Si zamani wakati kwa madrasa hapa hapa nyumbani hatujapelekwa popote, tulikuwa tunashindana kwenye msaafu tu kusoma. Yaani unakaa na mzee, unajua ushaweza kuwa unasoma Qur'ani lakini unamsikia yule anasoma juzu gani, yule juzu gani, yule. Hamjawahi kufanya kitu kwa sababu hamsomi hizbu, ndo maana yake. Yaani unasoma bismillah alhamdulillah alladhi anzala, unamsikia mtu huko yeye anamalizia huko anatafuta minal jinnati wan nas. Mwingine kisha hizo minal jinnati wan nas yuko alhamdu alif lam mim. Basi sio mchezo ule msafu ule, siku mbili umekwisha, siku ya tatu tulifanyaga sisi vitu kama hivi. Qur'ani tu. Mungu atakuja kutuonyesha tu. Ni hamshindani chochote, mnakaa mnalala, mnaamka, mnakula madaku, kisha madaku mnakula futari. Yaani mmekuja duniani kula, si ndio? Mtu mmoja anauliza, taishu litaakula au taakula litaish? Wewe ni katika fungu gani? Unaishi ili ule au unakula ili uishi? Babu, uko fungu gani? Unaishi ili ule?
Nakula ili niishi.
Watu wengi wanaishi ili unakula ili upate nguvu tu kidogo ya kuishi, ufanye mambo yako. So ukiamka asubuhi wewe akili yako unawaza leo sisi tunakula nini? Mtoto wa kiume unawaza tunakula nini leo? Leo unafanya nini? Ndio unatakiwa leo unafanya ikitokea kula unakula juu kwa juu. Yaani kitu cha kwanza ukiamka, nimeshawahi kumshusha mtu kwenye gari. Story hiyo sijawapa. Wakati huo nafanya kazi Safa Petibot, tumetoka naye kule Buguruni mpaka Ubungo, analalamika tu leo sijui nikamwambia, nikapewa. Nikamwambia bwana shuka. Anaitwa Juma, Mungu amrahamu. Shuka. Vipi ustazi? Shuka bwana. Utanipotezea muda mimi. Wakati huo na ufanya biashara na yule Mohamed kule. Shuka. Kwani yani wewe mimi naambia sitembei na mtu aliojiumba mimi. Mimi natembea na mtu alioumbwa na Mungu. Yaani asubuhi alfajiri unawaza kula. Tukagombana pale nikamsukuma. Aliposhuka nikafunga mlango nikapiga loki. Huyo peke yangu naendesha gari ya mizigo. Naendesha mimi napakua mimi. Mpaka saa 11 nimemaliza, nimemkuta kwa mamangu anakaa hivi. Kaja huko mama aniombe, amuombe msamaha. Nikamwambia huyo bwana wala usimsikilize huyo. Huyo anawaza kula tu. Sasa mimi nishamaliza mzigo wote peke yangu. Na fedha nimepata. Chukua 5,000 nenda kale, maana wewe mpango wako kula kula. Unawaza miogo. Hivi mtu mzima hapo bwana Kingi, yani miogo leo si futari. Magimbi yapo tu, muda kwa dunia ipo na magimbi. Yaani unaruka akili kwa ajili ya tambi dilisi. Yaani nakuwa na mpumbavu. Namaliza mimi Haya. Basi wako pamoja nao 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin. Mungu atujalie katika hao. Thumma nahadha, kisha mtume akainuka baada ya kusema maneno hayo Thumma nahadha fadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Fakhadha nnasu fi ulaika, wakaanza kuzungumzia watu fi ulaika, kuhusiana nao hao alladhina ambao yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin. Wakina nani hao? Watu wana Yani pale ukaanza zogo, hao watu 70,000 ni watu gani? Ndo fakhadha nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata, yani wakaanza kuzungumzia watu kuhusiana na hao ambao wataingia peponi pasi na hesabu wala adhabu. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, fala'allahum, huenda hao alladhina ni wale ambao sahibu Rasulullah, waliosuhubiana na mtume, huenda ni masahaba. Sawa. Waqala ba'dhum, na wakasema wengine, fala'allahum alladhina wulidu fil islam, huenda ni wale ambao kwamba wao wamezaliwa katika Uislamu moja kwa moja. Mtu kazaliwa akamkuta babake Muislamu na mamake, ndio maana nikasema neema kubwa Huenda hawa watakuwa ndio katika hao ambao falam yushriku billahi shay'a, hawakupata kumshirikisha Mungu na chochote, sio kama sisi tulikuwa mushirikina kisha tukasilimu, anasema wale watu pale. Sawa. Wadhakaru ashiya, wakataja makundi mengi, labda hawa labda hawa, ndio fadhakaru. Fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi baadaye akawatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akawauliza, malladhi takhudhuna fihi, ni lipi mnalozungumzia hapa? Mbona zogo kama mnabishana bishana? Fa akhbaruhu, wakamueleza kwamba sisi tunasema hao alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabi ni watu fulani labda, na wale wanasema ni watu fulani labda, na wale kule wanasema ni watu fulani labda. Sasa ndo mushkeli wetu. Faqala, Mtume akasema, humul ladhina, ni wale ambao mbele, la yarquna, hawafanyi ruqia, hawafanyi ruqia, yani hawazingui, hawazingui, wala yastarikuna, wala hawataki kuzinguliwa, wala yatatayaruna, wala hawapigipigi maramli. Tatayaruna walikuwa na staili ya kurusha ndege zamani Akaenda huku itakuwa hivi hivi. Ni hapa anazungumzia zile ruqya ghairu sharia, tunaita kutabana, kutabana watu wako, yani yapo mazinguo ya kinyamkera yale, sio ya mazinguo ya Qur'ani. Hii inaitwa ruqya sharia, hizi za Qur'ani si sawa, sije mkaondoka tena mkagombana hapa Ni wale watu wanaofanya mazinguo yale, lete hiki lete hiki, unapakwa shombo la samaki, ukitoka pale ujulikani we ng'onda au pweza, waluma jara. Sawa. Mbele, wa ala rabbihim, na ni wale ambao juu ya Mola wao wanatawakal. Kipande hichi ndicho kilichoingiza hadithi hii katika mlango huu. Sawa. Wa ala rabbihim. Fakama Ukasha, pale pale akasimama sahaba mmoja mwepesi anaitwa Ukasha ibnu Mihsan. Faqala ud'u Allaha, e Mtume muombe Mungu, an yaj'alani minhum, kuniingiza mimi katika kundi hilo. Faqala, akasema anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Thumma qala kama rajulun akharu, kisha akasema mtu mwingine pale pale. Faqala, akamwambia Mtume, ud'u Allaha an yaj'alani Allahu minhum, Mungu anifanye katika wao. Faqala, Mtume akasema sabakaka biha, amekutangulia katika daraja hiyo Ukasha, kwamba wewe upati kwa dua, wewe nenda kapambane. Ukasha kaingia kwa dua. Mzee wewe nenda kachakalike huko ili uingie katika kundi hilo, sio kila kitu dua. Kwa jamaa yule aka muttafaqun alaihi. Sawa. Mbele, arruhaiti bidhammi alwawi tasghiru rahatin, kama nilivyosema Wa hum duna asharati anfusi, ni watu chini ya 10 wanaitwa ruhaiti. Sawa. Duna asharati anfusi, ni watu chini ya 10. Wal ufuqu annahiya wal janib, ni upande. Nahiya ni upande, janibu ni upande. Wa ukasha bidhammi alaini wa tashdidi alkafi wa bitakhfifiha, unaweza kusema ukka na uka. Sawa. Wa tashdidu afsahu, lakini kutia shada ndio bora zaidi kusema ukasha. Tusome hadithi ya mwisho.
Athani an Ibn Abbas tena radhiallahu anhuma aidha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu, Mtume alikuwa anapenda sana kusema Allahumma laka aslamtu, ewe Mola wangu wa haki, kwako nimesilimu au kwako nimejisalimisha. Wabika amantu, na kwako nimeamini. Wa alaika tawakkaltu. Hizi imeanza laka, bika, alaika, ilaika, lazima utie neno tu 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 tu. Kwa nini? Kwa takhsisi, eh? Yani taqdimu ma haquhu at-ta'khiru, at-taqdim,
تفيد
Taqdimu ma haqquhu at-ta'khiru tufidu at-takhsis.
Ndio hiyo. Nifikiri mna sana neno lingine, sawa eh? Kwa hiyo taqdimu ma haquhu at-ta'khiru yufidu at-takhsis, kama iyyaka na'budu, asili yake na'budu iyyaka. Allahumma laka aslamtu, kwa Allahumma aslamtu laka wa amantu bika wa tawakkaltu alaika wa anabtu ilaika. Hizo zote sema laka aslamtu, manake kwako tu, sawa eh? Wa bika amantu, kwako tu nimeamini. Wa alaika tawakkaltu, na juu yako tu nimetegemea. Wa ilaika anabtu, na kwako wewe tu nimerejea. Wa bika khasamtu, na kwa ajili yako wewe tu nimegombana. Ukiniona nagombana nalitimua huko, ujue kwa ajili ya nani? Sigombani kula. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika, e Mola wangu wa haki, hakika mimi najilinda bi'izzatika, kwa utukufu wako. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Najilinda kufanyaje? Antudhillani, usinipoteze, nibaki humu humu. Antal hayy, wewe uko hai. Alladhi la yamutu, ambaye hasiyekufa. Waljinnu, na majini, wal insu, na watu wote, yamutu, na watakufa one day. Wa hadha lafdhu muslimin, na hili ni tamko la nani? La Muslim. Wakhtasarahu al-Bukhari, na akafupishika nalo hilo hilo Bukhari. Sawa. Hadithi ya tatu tupate witri. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidan qala, amesemaje Ibn Abbas? Qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Neno hili tosha yetu Mwenyezi Mungu na bora mwenye kutegemewa ni yeye. Qalaha Ibrahimu, amelisema neno hili Ibrahim, hina ulqiya finnari, pale alipotupwa katika moto na Namruz. Sawa, sijui ndio yule alimtupa kule. Waqalaha Muhammadun, na alisema hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hina qalu, pale watu waliposema inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, rawahu al-Bukhari. Sawa, ili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil sema kila siku mara 900. Nakupa ijaza, sema nimekubali ijaza. Nimekupeni ijaza wote mliokuwepo hapa, kama nilivyopewa mimi. Mara ngapi? Mara 900. Unaigawanya mara mbili. Asubuhi ngapi? Na jioni ngapi? Anza jioni ya leo, usiache mpaka unakufa, utaona faida yake. La yamassuka nasabun, la yamassuka wala adha. Na kila kitu kwako utakiona so easy. Ukitukanwa unacheka, ukipigwa uumii. Nimepewa na mimi nawapa. Masala ya kukaa nikafa na nilivyopewa navyo sio vizuri. Hasbunallahu mara ngapi? Mara 900. Asubuhi 450 na jioni. Sasa raha yake, ukishamaliza alfajiri zipige haraka haraka, na ukimaliza magharibi zipige haraka haraka, usingojee kwenye isha. Umeelewa eh? Soma hasbunallah. So, mara 450 sio nyingi. Nyepesi.
Shekhe, afwan, hii katika hadithi ya nyuma hii ndefu hii,
Ngoja nimalize hichi kipande tu tuanze maswali.
haya.
Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya ya Bukhari, an Ibn Abbas radhiallahu anhu maqala, amesema Kana akhira kauli Ibrahima, lilikuwa neno la mwisho la Ibrahim, hina ulqiya finnar, pale alipotupwa motoni. Lilikuwa neno gani? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Na hakuungua eh? Yani wakati anarushwa katika ile manjaniki, kabla hajashuka Jibril alikuja akamwambia Mungu ananiuliza unataka nini, ndio unakwenda kuungua eh? Ibrahimu akasema hasbuhu min suali ilmuhu bihali. Hasbia min suali ilmuhu bihali, yani kuna nitosha mimi kuwa ndo namuomba kule kuijua hali yangu hivi sasa, nimuombe nini? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, simuombi chochote, hasbi Allahu. Lakini alianzia hasbia min suali ilmuhu, kunanitosha mimi kuwa ndo namuomba, ile kuwa anajua mimi nakwenda wapi sasa hivi, si nisharushwa sasa, namuomba nini? Na mimi nimerushwa kwa ajili ya nani? Ya yeye. Basi kisha akasema hasbi Allahu, akaingia mpaka kwenye moto. Brrr. Yani anaingia kwenye moto, Mungu anaongea na moto, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Yani asingesema wa salama, ingekuwa hatari pia, angeungua, ingekuwa baridi kali. Lakini kuni bardan, kwa sababu baridi nayo inafanyaje? Moto ulikuwa baridi kweli kweli, lakini baridi salama. Kwa hiyo akakaa, watu wamekaa pembeni wanasubiri moto ukizimika waone nini? Mifupa na majivu. Wanakwenda pale wanamkuta Ibrahim anatoka na kamba zake, hata kamba zikuungua. Walikimbia wote. Pupu. Kuna nini tena hapa? Kwa na wewe jiweke katika nafasi hiyo, utoke na kamba kamba zako, utishiki. Umeelewa eh? Inshallah kidumu na mimi nitakupa vingine vya kuongezea hapo. Wanakufumua watu, kesho wanakuona umejishona. Huyu mtoto. Lakini ukienda kibubusa, tumekaa mwenyewe unafundisha balagha zako. Kwenu wapi wewe? Morogoro. Morogoro mjini bwana. Mji, eh? Tulo, umeona huko ndo nakutaka mimi. Wako wenyewe bado wenyeji. Yaani kabla hujarudi wanakujua usharudi. Allahu akbar. Hivi kingi asili hasa Rufiji. Uko da Rufai. Rufai. Rufai kule umepewa kitu kidogo wazimu. Yaani ndio wakupa cha mtoto. Wanapiga kichwa. Nenda tu na hasbi Allah ni malaki usiogope. Wanapiga the head. Unaanza kuendesha pikipiki. Shehe mzima. Pipi wewe. Mimi najua hapa mashehe walikwenda kwa Rufiji wakakumbana na vitu hivyo, wamekimbia hawajarudi tena. Wameenda kutukana watu za huyu subiri. Kwanza kwani mtoto wa nani yule? Ikiulizwa hiyo mtoto wa nani umekwisha. Jisalimishe haraka. Mimi mtoto wa Mbonde bin nani jamani, utoto tu huu. Au njoo na hasbi Allah ni malwakili nyingi Nyingi sana. Msikae bila dua. Shaka wangu aliniambia dua usiache hata siku moja. Baada ya sala, kabla ya sala, nyiradi za asubuhi, za jioni zile, kwa sababu vile vikorombwezo ni vingi vya shari kuliko vya kheri. Vingine vinakuangukia tu, vimemkosa kumwangukia, wala hujakusudia. Mungu atusi. Juzi Ramadhani ya kwanza ile, mimi nimetoka darasani nimekwenda kwangu pale, nimealikwa sehemu kufuturu. Basi getini pale nikaona mtu kanipiga kabali. Basi mpaka Ramadhani sikuna mashetani wale wanaofungwa wale. Huyu hakufungika kwenye Ramadhani. Kanigeuza shingo pa mpaka leo. Nikamwambia wewe uniwezi. Unanivizia Ramadhani?
Takufa wote na saumu. Lakini dua, kama sio dua saizi ingekuwa hatari. Umeelewa? Nakwambia ni kwa sababu huo ndio reality, sikuficheni. Nishaendesha gari siku moja, natokea Bagamoyo, hawa walinikimbia wote. Buguruni tulikutana wakanikimbia Ubago, sio na nani. Nikaondoka peke yangu. Nikarudi nikapinduka pale, wapi wanaita? Moroko pale, mzinga mbaya sana. Peke yangu, na wangekuwepo wangekufa. Ndio maana nikajua kwa nini wamekimbia. Mungu awanusuru, kanibakisha mimi ngoma ngumu. Ngoma? Lakini kabla sijapinduka ndani ya gari nimesikia harufu ya udi. Ule harufu ya alafu nikatizama kwenye site hivi. Mira ya katikati. Driving mirror. Nyuma nikaona mtandio. Mtandio wanavaa kina dada. Nikaona shabash kumekucha. Alafu akaja mtu akakanyaga accelerator, anakata geye, anakata yeye. Kulia, kushoto, nikaanza kuminyana naye. Tumeminyana na madua mpaka akafanikiwa kunipindua, lakini ila hakuniua. Asubuhi kabisa saa 10 nimepinduka mjini. Sasa mnatembea tu Sheikh Bago, mnaswalisha bismillahirrahmanirrahim. Umejifunga. Umejifunga na dua dua hivi, bado hatujamaliza. Tumeelewana? Sasa tukisoma vitu hivi maana yake hivi, msiende kuwa wachawi, kuweni wengi wa dua. Nyie chakula yenu dua, soma sana Qur'ani. Fa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Ipo aya hiyo eh? Ukisoma Qur'ani tunakujalia kati yako wewe na watu wabaya hijab mastura. Hijab yani tunakuwekea pazia lenye kustiriwa. Maana kazi ya pazia ni kustiri, sio? Lakini hilo pazia nakupa Mungu ni pazia kubwa kweli kweli, pazia lenye kustiriwa. Kazi ya pazia ni kustiri, lakini la Mungu linastiriwa, ni ngome hali ya juu. Lakini qiraatu al-Qur'an, soma Qur'ani kila siku, murattal, tajwidi. Yule bwana kule mwisho kalala. Na kwa sababu kaegemea. Sasa ukiegemea wewe lazima utoke ulale vile. Tumeelewana? Ukilala kesho hapo unakufa. Usilale. Tumeelewana jamani? Narudia tena, nendeni mkasome Qur'ani nyingi sana. Kwanza usomaji wa Qur'ani peke yake kwa wewe mwanafunzi unakupelekea katika uwepesi wa kufahamu. Qur'ani ikiwa nyingi parogo. Parago parogo.
Parogo.
Parogo. Yani mtalii parogo parogo parogo. Wengine wanasikia sana parago.
Anakosea.
Anakosea. Jamaa mnakosea. Yule ni paroko wale wa Kikristo. Sawa? Parogo, usilale bila kusoma angalau juzu moja. Kwa sababu ni mwanafunzi, yani maximum upate juzu 10. Umekosa kabisa juzu 7. Juzu?
7.
Na unaweza juzu 7. Ushawahi kusoma Hamza? 7 ajza. Asubuhi na mchana, yani hakikisha ndani ya masaa 24 kunguta juzu 7. Ukidumu siku 40 na kitendo hicho utajiona, sitaki kuambia utajionaje. Siku 40, yani kila siku piga juzu 7. Wallahi thumma wallahi utajiona mtu mwingine kabisa. Na sisi tutakuona huyu mtu. Umemwona yule Saidi yule kaja yule, Qurani sio nzuri sana. Akakutanishwa na mzee Alhadi, alimpa kitendo hicho. Leo yule pale mwepesi. Qurani ngumu ilikuwa Qurani yake. Lakini leo mambo mazuri, endelea. Sasa hivi unapiga ngapi sasa hivi?
Napiga tatu.
Tatu tatu ndo majukumu tena watoto, huyu ananyonya huku, huyu ananyonya. Tulikuwa na mtu anaitwa Saidi Morani, yuko mpaka sasa hivi. Saidi alianza hivyo na mimi ndo mwalimu wake. Ilifika pahala kanamaliza msahafu kwa siku. Ugusi chochote kwenye msahafu anajua. Anajua kwa namba, anajua kwa hesabu. Mpemba huyo Said Morani yupo, anaumwa umwa tu sasa hivi maskini. Lakini iko sawa.
Mwingine Ustaz Salum Shurutu, imamu wa msikiti wa Kisumu pale, nenda ukaangalia hali yake. Mwingine nilikupeni hapa, lakini mnamdharau, anakuja nyewe mnamwona Ustaz Kasim bin Khamis Kibwe, mmemtiatia uvivu mpaka naye siku hizi haji tena. Ustaz Kasim anakuja, mimi nimwambia usije, kwa sababu yeye anakuja amekaa hapa Darwesh, nyie mmelala kule mpaka nije kuamsha mimi. Iko siku nitawatia moto na hakika hivi hivi nitakuja na mafuta taa kule na kibiriti kile cha gesi kile, sasa nitawawasha. Yule mngekuwa mnajua thamani yake, mngekuwa mnamfuata Msasani. Babu waambie, mngekuwa mnajua, mngekuwa mnamfuata Msasani. Lakini mtu maskini Darwesh na nini, nimemwambia kauli moja tu, njoo. Kaja hapa na namkutaga mara kibao pakakaa nyie mpo. Siku ile nikamwambia usije. Kuku yake machicha. Kuku mpe machicha bwana, usimpe almasi ataisumbua. Ndio hivyo. Rabbana fana bima 'allamtana. Rabbi
رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر السر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى، علم السر وأخفى، مستجيب دعواتي.
Sawa. Anasikia darsa huyo. Anasikia. Rabbi
ربي فهمنا علوما برسول الله، واحلل عنا